Grace is saying that privatization is a very important tool in fiscal planning, and she supports that move fully, and she believes in leadership of Honorable John Mbadi Ngongo. Are we supporting Grace? Thank you so much. Haya. We will finish with Fabish.
Order.
Haya, sawa. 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 Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you. Huyu Fabish, huyu ni kijana wa waziri. Sawa? Haya, wacha aongee, tumpe nafasi.
Bwana Waziri, FCA, FCPA John Mbadi, National Assembly Leaders, County Secretary, County Commissioner mpendwa, mama wetu ambaye anashikilia chama kubwa cha ODM, Mama Dota, mzee wetu Opar, bunge na wasalimu yote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Bunge power! Vijana ra! Wamama. Kwa majina naitwa Fabish Ochieng Ouma, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga, non-gazetted chairman, Broad-Based Government, North Rift Region, President wa Bunge la Wananchi kaunti ya Uasin Gishu. Nimeangalia hapa, nimeona pia wajumbe wa kaunti ya Uasin Gishu hawako, kwa hivyo mniruhusu leo nisimame kwa niaba yao nikiongoja kuchaguliwa huko mbeleni kama mbunge, si ndio? Mumeniruhusu nisimame kwa niaba yao. Kiatu ambayo siwezi simama kwa niaba yake ni kiatu ya gavana wetu mpendwa, kwa sababu county secretary yako hapa. Allow me go straight to the point because I'm the only Luo who can speak fluent English, fluent Kiswahili and fluent Dholuo. Bwana Waziri, to start with, I want to engage on the issue of privatization of companies. Bwana Waziri, we have seen so many companies in this nation being privatized, and after that, they die all along. What assurity are you giving us today that once you privatize these companies, as I grow older in the next 50 years, I'll still find that company working because of government stimulation projects? Point number two, Bwana Waziri, we have students here. And once you want to know an economy is crippling, is once the basic commodities are being hiked. Bwana Waziri, in a nation where unga is hiked, school fees itareiziwa. In an economy where a parent cannot afford 100 shillings to live daily, hospital bills itawalemea kulipa. What are you putting in place in the budget of 2025-2026 to ensure that hizi vitu zinateremka chini in terms of cost of living? On behalf of students, Bwana Waziri, there is a tendency in this nation yenye imekuwa ikihappen, you raise school fees but you don't raise the capitation. Kindly, what are you putting in place that in 2025, 2026, hello, hello, instead of hiking the school fees, kindly hike the capitation so that a student mwenye analipa school fees 90,000, capitation yake iko at 80,000, HELB pia imepandishwa to 50,000. Si namna hiyo? Ndio wale wazazi ambao wanabaki nyumbani, kazi yao ikuwe tu ni ya kutafuta chakula ya watoto wakiwa pale. On matters health, Bwana Waziri, in any economy that you cannot afford to buy mara moja as a painkiller, you won't afford to go to school, you won't afford to go to job. And that is the first downfall of an economy. Once mzazi haendi, mjumbe kama Lelmengit haendi bunge kwa sababu kichwa inauma na SHA pia kidogo kidogo inamsumbua. Bwana Waziri, my suggestion is this. These minor diseases Hizi ndogo ndogo, SHA inafaa icover fully. Fully. Nikimalizia, because nimeguzwa kidogo because of time, allow me, Bwana Waziri, I have my able chairman, Bwana Ashiundu. Where is he? From Bunge la Wananchi, just one minute, a present iko kitu naye yako hapo. Amesema amefuatilia waziri tangu akiwa mdogo, waziri amempita kwa umri. Kindly just use one minute to present what you want to present to waziri. Nikienda kukaa chini, Mwenyezi Mungu awabariki.